Hospitali ya Benjamin Mkapa BMH kwa kushirikiana na chama cha madaktari bingwa upasuaji wa mfumo wa mkojo nchini TAUS pamoja na Dr. Bingwa kutoka Ufaransa kwa mara ya kwanza wamefanya upasuaji wa kupandikiza uume kwa watu wawili ambao uume ulishindwa kufanya kazi kutokana na magonjwa mbalimbali. Akizungumza baada ya kukamilisha upasuaji huo, Dr. Lemidius Lugakingira, daktari bingwa magonjwa mfumo wa mkojo na wanaume kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, amesema kuwa upasuaji huu umefanyika kwa mara ya kwanza nchini. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya upasuaji wa aina hii. Kilichofanyika hapa ni kuweka vipandikizi maalum vitakavyowezesha uume kurudi katika hali yake ya upasuaji huu. Tumeshirikiana na chama cha madaktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo pamoja na daktari bingwa wa mfumo wa mkojo kutoka Ufaransa na tumefanikiwa katika hilo, ameeleza Dr. Lugakingira. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike